Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee inayotumika kwenye hii madhabahu inayoponywa, kufungua na kukombolewa ni neno la Mungu, linaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu ujitambulishe. Kwani amekuja na nani? Amina mwanangu, karibu. Una uwezo wa kujitambulisha mamangu?
Mimi jina langu Tuoga lake Tuoga, natokea Ludewa.
Unatokea Ludewa. Siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA, kwamba ni muda mrefu umesumbuka sana na roho ya magonjwa, kifua, mapafu, kiuno na miguu, pamoja na vidonda vya tumbo, kwamba zaidi ya miaka 10 umehangaika na hayo magonjwa. Hebu tuambieni huko mahospitalini ilikuwa kuwaje ili uweze kupona?
Nilienda kwa waganga,
Ulienda kwa waganga wa kienyeji kwanza.
nilienda mganga wa kienyeji nilipoumwa miguu hii, wakasema tambasi, tafuta dawa ya kienyeji upikage unywage. Ndio nikapika dawa ya nakanywa nikanywa nikanywa, nikaona hata nikaenda hospitali.
Kwa mganga wa kienyeji umewahi kwenda mmoja tu.
Nilienda mmoja
Ulilipa shilingi ngapi huko bibi?
sikumbuki, sikuweka kuku
Ukumbuki? Si ulipeleka ng'ombe mzima kuku wakachinja ukala.
kuku akachinja mwenyewe, alikula mwenyewe.
Kwa hiyo akakupa dawa ya hiyo miguu ambao walisema ni tabazi, lakini ulivyotumia ukupona.
Ndio hukupona.
Haya, ulivyoenda hospitalini ikawaje?
Nilipoenda hospitalini wakapima, wakaona mapafu hayo maganda.
Ehe.
Sasa nikaendelea, wakanipa dawa, nikanywa nikanywa, nikamaliza tena Ikonda, nikarudi tena Ikonda.
Ukarudi tena Ikonda,
Nikanywa nikanywa, basi nikarudi nyumbani. Nyumbani nimekaa nimekaa, basi pale
ukupona kabisa, ukaendelea na mateso yale yale.
nilikafikia hapo nilipoacha dawa, kuacha dawa ya tabasi ile, nikaokoka,
Ukaamua kuokoka sasa.
nikaamka kuokoka.
Tulia bibi yangu kwanza.
Sasa
Kwa waganga wa kienyeji hakuna kitu, magonjwa akaendelea tu.
nikaendelea
Ukaenda mahospitalini mara mbili huko Ikonda.
kwa waganga, niteseka sana mimi, niliteseka, wakanipa kuku zile fiko ya ndani ya wakapaka dawa, wakapaka sema ya mesa
Wewe ukala na chumvi waliweka.
hamna
Wewe kwa nini hawawekaji chumvi wenyewe?
mbichi mesa,
Ukala bichi.
nisiwezi kumeza mesa, mesa inaenda
Kwa hiyo akasema meza tu wewe ndio pona yako.
basi nafanya hivi shingo na mesa,
Pole sana, pole sana. Kwa hiyo ukahangaika sana.
lakini sikupona, hamna.
Ukupona kabisa. Amina, amina, amina. Kwa miaka 10 umeteseka nayo matatizo yako yote.
Nimeteseka, nimeteseka kweli yani.
Amina, inatosha. Hebu mpe mwanaye aseme. Hebu lifika fikaje hapa mama?
Mimi pana muda naabudu hapa sasa, yani hapo nyuma Hosana nasi tumeshinda pia.
Jitambulishe mtumishi.
Naitwa Nuru Oga, natokea Igeleke.
Amina.
Huyu ni mama mkwe wangu, anatokea Ludewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumeuguza tangu nilipoolewa kwenye huo ukoo, nilipofika huyo mama mkwe nikawa tayari na hizo shida sana. Tulipoanza kuhangaika, maana mume wangu mimi ni kama ndio msaada mkubwa katika ile familia.
Kwa familia nzima wanamtegemea mume wako.
Wao
Na ni mtoto wa ngapi wa huyu mama?
asilimia kubwa. Ni mtoto wa 6.
Ni mtoto wa 6.
Ndiyo.
Kwa watoto watano wengine wote mzigo.
Maana ana watoto wa kike watano, wa kiume wawili.
Da. Ikawaje?
Kwa hiyo katika kwenda kuhangaika alisumbuka, kuna wakati alikuwa amesumbuliwa sana, tukamchukua tukampeleka Ikonda. Ikonda akaenda kupima, akaambia mapafu yamekauka upande. Akapewa dawa, akarudi akatumia, akaambiwa arudi baada ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja akarudi, akapewa dawa nyingine akarudi. Kafika kwangu nikakaa naye kama wiki mbili, baadaye kaenda kijijini. Kaenda kutumia zile dawa akapata nafuu kwa muda, ikafika wakati tena hali karejea na baadhi ya matatizo mengine tena yakaongezeka kama macho na hivyo vingine na hiyo miguu. Katika kwenda kutibiwa mwaka huu nikaona ananiambia yani hali ndio inazidi zaidi. Basi mimi nikasema mama, hebu jaribu njoo huko Njombe kuna sehemu.
Amesema wakati hali inaendelea alikuwa tayari ameokoka.
Ndio.
Ilikuwaje hayo makanisa alimozunguka kwanza?
Kuna kanisa moja huko kijijini ambalo walikuwa na sali.
La dini hizi ya Kipentekoste au
Hapana.
kanisa la wokovu?
Ni haya madhehebu ya Kianglikana haya. Ndio.
Ndio akaokoka huko.
Akaokoka huko.
Ikashindikana.
Ikashindikana.
Hebu tuambie wewe sasa alifika fikaje?
Kwa hiyo niko ananiambia kwamba hali inazidi kuwa mbaya, tukampigia simu kwamba upandishe, kuna sehemu tukupeleke ukafanyia huduma. Namshukuru Mungu kwamba ndivyo tulipomwambia vile. Wakati huko nyuma tunapomwambia kwamba tupeleke hospitali, akitoka kule nikaenda kumpokea stendi. Unafika stendi yani hadi kumchukua yani inatia huruma, amechoka, ametapika sana njiani kwa kufanya kama kukokota. Akifika nyumbani amechoka, ni kulala muda wote.
Ilikuwa mwezi gani?
Alipokuja safari hii, amekuja Jumanne.
Kwa Jumanne.
Ndiyo.
Kwa ni mwezi huu ndio umeenda kumchukua kijijini.
Ndiyo. Nimemchukua stendi, walifanya kumpakia, mimi nikamchukua stendi.
Amina. Baada ya kufika hapa ikawaje sasa?
Kwa hiyo namshukuru Mungu alipofika. Kwanza kabla hajafika, alipofika stendi kuona hali aliyofika naye, nikaamini kama aliamini. Yaani nikaona amefika amechangamka tofauti na huko nyuma ambapo huwa tunampokea. Kafika nyumbani akawa salama, hakulalala, akawa tu yupo salama. Kwa hiyo akakaa Jumatano, Alhamisi ndo nikaja Jumatano, Alhamisi tukaja naye hapa akafanyia huduma.
Alhamisi ya juzi.
Ndiyo.
Baada ya kufanyiwa huduma,
Alipofanyia huduma mnarudi, katembea kwa mguu, akasema yani najisikia afadhali.
Haleluya. Haleluya. Mateso ya zaidi ya miaka 10, magonjwa mbalimbali kwenye huo mwili, hasa hiyo miguu, lakini baada ya kuombewa hiyo Alhamisi ametembea mwenyewe mpaka sasa mmemuona wenyewe alipofika hapa na amejitambulisha na changamka. Mungu wa HOMINA ametenda. Haleluya. Haleluya. Nawaambia nini walioko mbele yenu?
Kwa mimi nasema unachokiamini hebu kishike kwa nguvu.
Tunachokiamini tukishike kwa nguvu. Haleluya. Haleluya. Geuka bibi yangu. Ni kutoka Bukoba. Mbele yako hii madhabahu inaitwa HOMINA. Ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee iliyopo kwenye hii madhabahu ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosana. Kwa majina naitwa Matrona John. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo aliyonitendea siku ya Alhamisi. Namshukuru sana Mungu maana
Tulia kwanza. Uwanja ni wa kwako. Naitwa Matrona John kutoka Bukoba. Kwa Njombe unatoka sehemu gani?
ule mtaa bado sijaufahamu, bado mgeni.
Ila upo Njombe.
Ila jirani na FM Hotel. Nimetizama ile nyumba ninayoishi kumitizamana na Anglikana hospitali.
Naitwa Chau. Chau by night. Anatoka Chau by night. Umesema kwa siku ya leo unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia madhabahu ya HOMINA, kwamba wazazi walisumbuliwa na kisukari zaidi ya miaka 7 na mahangaiko yalikuwa ni mahospitali, manake hospitali mbalimbali, na aliweza kupewa dawa za kila aina, na baadaye Aliendelea, hali haikuwa nzuri zaidi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Sana. Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tuambie katika hayo mahangaiko ilikuwa kwaje?
Kiukweli yani imekuwa kama kawaida, kila ikifika mwisho wa mwaka yani wote baba mama wanalala, ndio maisha yao hadi Januari kama hivi sasa.
Yalikuwa ndio maisha yao.
Ina maana toka mwaka jana mwezi wa 8 ni kubadilishwa hospitali, na ikapelekea kupata rufaa kuletwa Bugando.
Ye baba huyo.
Ndio. Kwa hiyo siku ya Alhamisi hiyo mpaka inakuja hapa mimi kwa ajili alipokuwa amepangiwa operation siku hiyo kwa ajili ya miguu, sana sana vidole. Hivyo viliibuka mwaka jana tu. Hiyo miaka mingine yote hiyo ilikuwa ni vitu vingine tu tofauti. Mara
Hebu ngoja. Kwa hiyo hospitali zilizo nyingi walipima wakagundua sukari.
kisukari.
Hospitali kama ngapi?
Yaani kwa haraka haraka nazikumbuka kama 6 hivi.
Ndani ya miaka 7 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo wakana badilishana baba na mama.
Na mama hivyo.
Baba na mama hivyo hivyo. Kwa hiyo historia mpaka Alhamisi ilikuwa ni baba akiwa hospitalini.
Ndio.
Hebu tuambie huko Bugando ikawaje?
Yaani hiyo siku ndo maana nikawa nimechukua hatua ya kuja mahali hapa. Maana nikawa nasikia maumivu. Hiyo kabla ya hiyo Alhamisi kwanza, ilikuwa kabla ya siku 2 nyuma, akawa amejaa tumbo, kapata tumbo la kuharisha, mara tumbo limejaa. Kwa akawa na hofu sana, akawa na ile pressure kupanda na kushuka. Ya kiasi kwamba yani kila mtu akajawa hofu kwamba hapa huyu tunampoteza.
Baba huyo huko Bugando huko.
Ndio, ndio. Sasa mimi kwa sababu nilipokuwepo hapa sije kanisa lolote ila ndio.
Toka umefika.
Sasa nikawa nasikiliza kwenye redio, nasikiliza ushuhuda nini nini hivyo. Nikasema hapana, nitajipanga, itabidi niende. Hiyo Alhamisi ndio nikasema hapana, haiwezekani, lazima niende. Hiyo operation na hivyo wanasema kwamba hiyo pressure inashuka na kupanda, pengine kuna jambo ambalo adui anataka kufanya.
Kwa Alhamisi baba ndio ibidi afanyiwe operation. Maana hiyo pressure ilikuwa inapanda na kushuka sasa.
Sasa wakati na kushuka sana. Basi baada ya kuja hapa, baada ya kufanyia maombi vile nilivyokueleza, kufanya maombi, ninapotoka hapa kupiga simu naambiwa operation imeahirishwa.
Haleluya. Walisema kwa nini waliahirisha?
Hawakusema, ila kilichoongelewa yani wale walivyohisi, kaka zangu na dada zangu walipokuwa pale, wakahisi kwamba daktari aliona vile alipokuwa na ile pressure kwamba labda kitatokea kitu kibaya sijui.
Hawakusema. Lakini akawa anaendelea vizuri kwa siku hiyo.
Akaendelea vizuri, na baada ya hapo unaambiwa kesho yake ndo akaambiwa kufanyiwa hiyo Ijumaa.
Ndio akafanyiwa operation ya halisi sasa.
Kwa hiyo hiyo siku anayoenda baba sasa, yani ndo naambiwa kwamba yani baba ana amani, yani hajai kuonekana.
Haleluya. Kwa hiyo akafanyiwa operation akiwa na amani tofauti na ilivyokuwa inasuasua sasa.
Ndio. Tofauti na mwanzo, ndio.
Haleluya. Haleluya. Pia umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwamba amerejesha amani ndani yako na pia nguvu ya maombi ambayo ulikuwa huna katika uokovu wako baada ya kuombewa kwamba hali imekuwa nzuri.
Ndio. Amen.
Hebu tuambie maisha yako yalikuwaje katika hiyo amani unaoisema?
Amen. Yaani kiukweli nimezunguka makanisa mengi. Mimi kuokoka, makanisa wanasaidia. Nimezaliwa katika dini ya RC, mpaka sasa wote wanaabudu RC, wazazi wangu. Ila mimi katika maisha nini, changamoto za maisha, nikiwepo Dar es Salaam nikaokoka 2018, kuna changamoto nilizipitia.
Za kwenye ndoa hizo.
Ndio.
Ikawaje mahangaiko yake?
Basi nikaendelea hivyo na wokovu, lakini mara narudi nyuma, mara naendelea mbele hivyo. Hasa wakati mwingine unapokuwa kwenye madhabahu fulani, ukisikia ujue Dar es Salaam kuna makanisa mengi na manabii kama wote. Kwa hiyo unaona kumbe huku niliko siko, wewe niende sehemu fulani.
Wewe.
Lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa yale yale, hamna kinachobadilika.
Kwa ulipita manabii wengi.
Wengi sana.
Wengi hawahesabiki.
Kwa hiyo mara mwisho sasa inafika wakati nasema bwana, labda mimi nilikosea kubadili dini, mbona wenzangu wote wako RC?
Yaani ukawa unajutia uokovu ambao uliubeba.
Ndio, mpaka ndio
Maana amani ikawa imetoweka kabisa ndani ya nyumba.
kabisa kabisa. Hata dadangu mkubwa yule wa kwanza akaniambia, wewe yaani umejichanganya wewe. Kwa nini? Yaani hizo ni adhabu unapewa na Mungu.
Wewe.
Kwa nini unafanya nini? Unafanya mabadiliko wewe? Wewe dini la sisi tumejazwa si nini, kuna vitu vitu nini, akaanza kunitajia. Wewe mpata sakramenti zote zote. Leo hii ndio, leo hii unajifanya kubadilisha.
Sakramenti hizo.
Hizo ni adhabu unapewa na Mwenyezi Mungu. Shauri yako. Badilika, rudi ulikotoka.
Lakini roho yako ikawa inasomekaje?
Mimi nikasema hapana, nishaamua kwenda hivi naenda mbele.
Ukawa hauko tayari katika hilo. Ukaendelea na ule uokovu. Hebu tuambie sasa, baada ya kufika hapo umepokea nini?
Kikweli nasikia amani kwanza hiyo siku nilipotoka hapa. Yaani nikapata hoja za msingi za kumueleza Mungu katika maombi yangu.
Haleluya. Haleluya. Ambazo siku zote kwenye uokovu wako ulikuwa unashindwa kabisa.
Yaani hata nikiingia kwenye maombi hivi yani nashindwa hata niongee nini. Yaani nikiongea dakika ngapi ngapi hivi naishiwa cha kuongea.
Lakini baada ya hiyo Alhamisi kuombewa kutoka kwenye hii madhabahu,
yaani nilipata hoja za msingi ambazo sijawahi kuona.
Haleluya. Kwa amani ulipofika nyumbani kaimetawala.
Ndiyo.
Unawaambia nini walioko mbele yako?
Walioko mbele yangu nawaambia ni muamini kupitia madhabahu hii. Mungu anatenda ukiwa na imani.
Haleluya. Haleluya. Geuka
Naitwa Antonia Luisa.
Kutoka Dabaga.
Ndio.
Mbele yako hii madhabahu inaitwa HOMINA. Siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea.
Ndio.
Kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA.
Ndio.
Kwamba ni muda mrefu umesumbuliwa na miguu.
Ndio.
Pamoja na mikono.
Ndio.
Kwamba zaidi ya miezi 8.
Ndio.
Uliweza kuhangaika mahospitalini.
Ndio.
Pamoja na kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Hebu tuambie huko hospitalini ilikuwa kuwaje?
Waliponipima wanasema kwamba ugonjwa haupatikaniki.
Kwa kila vipimo ulivyopitia hospitalini wakawa ugonjwa hakuna.
Ndio.
Hospitali kama ngapi uliweza kupita huko?
Hospitali kama 3 hivi.
Hospitali kama 3.
Ndio.
Zote ukipewa dawa au ulikuwa upewi dawa?
Ndio.
Ulikuwa upewi.
Ndio.
Ukawa unarudi tu.
Nilipewa dawa lakini haikufanya kazi.
Hazikufanya kazi.
Ndio.
Ile miguu iliendelea kuteseka hivyo hivyo tu.
Ndio, ilikuwa inavimba, mikono inauma, kutembea siwezi, yani hata nikilala wananiamuza, wananisika mkono nikasimama.
We.
Ndio.
Hebu tuambie kwa waganga wa kienyeji ilikuwa kuwaje?
Nilienda lakini nimepata dawa haikufanya kazi.
Kwa ulikwenda ukapata dawa anasema haikufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ukaendelea kuhangaika wapi tena?
Nilipokuwa hapo nimeendelea kurudi nyumbani tu, watoto wakasema mama wewe twende Kilolo ukajaribu. Nikaenda, sikufanikiwa.
Nayo Kilolo ni hospitali au?
Ndio.
Na kwenye ikawa tena hakuna kitu.
Ndio.
Ukwenda kwa waganga wa kienyeji tena?
Hapana.
Hebu tuambie ulifikafikaje kwenye hii madhabahu?
Alikuwa mtoto wangu anakuja kuteseka yeye kutembea naye. Akasema kwamba mame, mwenzio nimesikiliza radio, ngoja nikupeleke mahali ninakokujua.
Mkiwa Njombe, mkiwa Dabaga.
Tukiwa Dabaga.
Mkiwa huko Dabaga.
Ndio.
Na mtoto wako.
Ndio.
Baada hapo
ndo tukaja huku.
Mkaja huku.
Ndio.
Mkitokea Dabaga.
Ndio.
Ikawaje baada ya kuombewa?
Tulipofika hapa tulifika wiki iliyopita. Tulipofika hapa ukweli tulikuwa kama kule nilikotoka, hata kupanda kwenye gari nashindwa, kupanda kwenye pikipiki nashindwa. Tulipofika hapa tu kwa kaka nikawa na uwezo.
We.
Nilipofika tu nikawa na uwezo wa kusimama.
Haleluya. Wewe uliombewa Alhamisi ipi wewe?
Ndio.
Alhamisi ipi ya wiki iliyopita?
Hii.
Amina, haleluya. Kwa hiyo kwa sasa miguu na mikono inaenda vizuri.
Sawa.
Haleluya. Hawa ni watoto wako au ni wanani?
Huyu hapa ni kaka, huyu hapa ni mtoto wangu.
Aha, hebu mpe kaka
Hosana. Hata mimi nimeshinda pia, namshukuru Mungu.
Amina, amina. Hebu jitambulishe.
Kwa jina naitwa Modesto Silwisa. Kwa sasa ninaishi Kilimani.
Kilimani Njombe.
Njombe ndio.
Hebu tuambie kwa maelezo ya dada namna alivyohangaika miezi 8 na shida zilizo nyingi ilikuwa kuwaje na hadi mmefika mahali hapa.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa HOMINA. Kwa kuwa Mungu ni roho.
Kwa jinsi ambavyo dada ameweza kuhangaikia kwa muda mrefu juu ya mguu wake pamoja na mkono wake. Amehangaika sana. Lakini toka siku nyingi nimekuwa nikimwabudu Mungu kwenye dhehebu langu niliko, na walikuwa wanalijua hilo kwamba maisha yangu yote ninamwamini Mungu aliye hai. Sijawahi kufikiria kwamba dada yangu hata yeye siku moja atakuja kuamini katika hilo. Japokuwa alikuwa anaishi pia na yeye kwenye dhehebu lake huko. Najua tumetofautiana.
Amina, amina.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi nilivyoona dada ananipigia simu ananiambia, kaka, mimi ninakuja Njombe, nimesikiliza mtumishi wa Mungu anaitwa Mwansasu. Tumesikia huko kuna uponyaji na sisi tunataka tuje tuombewe.
Dabaga iko wapi?
Dabaga ipo Kilolo, Iringa.
Kilolo.
Ndio.
Kilolo ndo Iringa
Iringa kanda ya vijijini.
Ndo redio ilisikika huko.
Ndio.
Inasikika.
Inasikika mpaka huko.
Okay.
Ni jambo la kumshukuru Mungu pia waumini.
Amina, amina. Haleluya. Kwa hiyo dadako baada ya kufika hii madhabahu alipokea uponyaji.
Kitendo tu cha kufika nyumbani kwangu pale na kusema kaka, nimekuja kuombewa, alikuwa na nguvu pia za kutembea kiasi ambacho yeye mwenyewe alinishuhudia kwamba nilikotoka nilikuwa sina nguvu kama hizi.
Haleluya. Haleluya. Kwa baada ya kufika hapa Alhamisi ameombewa, anaendelea vizuri.
Ameombewa na anaendelea vizuri, na siku yetu tulivyotoka hapa alitembea mwenyewe kutoka hapa mpaka tulienda sokoni na tukaenda nyumbani vizuri kabisa bila shida. Namshukuru sana Mungu wa waumini.
Haleluya. Hebu mpe binti yake maiki. Jitambulishe mama.
Hosana. Na mimi nimeshinda. Kwa jina naitwa Francisca Sosteni Kisumbi, natokea kijiji cha Dabaga.
Huyo ni mama yako.
Ndiyo.
Maelezo yake umeyasikia, namna ulivyohangaika naye na mjomba wako, namna mlivyohangaika kuhusu huyo mamako zaidi ya miezi 8, hiyo miguu na mikono.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hebu tuambie afya yake kwa sasa baada ya kuhudumiwa ikoje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mlivyomwombea amepona.
Haleluya. Haleluya. Unawaambia nini wenzio? Maana hadi Dabaga watasikia yote hayo.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nasema HOMINA inapona.
Haleluya. Haleluya. Amina.